Karibu kwa Getembe Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kuweka water heater ama ile ya kuchemsha maji ya solar. Sasa hii hakuna stima, natumia solar. Hivi ndio iko, unaleta ikiwa hivi. Tunaanza kuiunga ama kuishikanisha ikiwa chini. Kwanza tunatengeneza hii ambayo ni frame. Tunaunda hii frame. Kwanza tunashikanisha kabla ipande juu. Hii ndio ambayo itashikilia ile tangi na zile kwa lugha ya kimombo tunaita tubes ambazo zitachemsha maji. Kwa hivyo hii lazima uitengenezee chini, uitengezee chini. Unaitengeza, unahakikisha umekaza kila mahali kabla uipandishe juu, sababu hauwezi enda kukazia juu. Sasa unaweka hizi supporters ama za kuipea nguvu ili isiweze kutingizika. Sasa hizi chuma ambazo ni supporters unafunga pia, unakaza. Unakaza zote, na lazima ujue gani inaenda wapi na ni gani inafanya kazi gani, ili uweze kushikanisha kitu ambayo itakuwa na nguvu ya kuweza kubeba hiyo maji. Ukishikanisha vibaya haitaweza kubeba hiyo maji, ingawa hii tangi ni ndogo. Sasa tukishamaliza kuunga ama kuunganisha hizi, tunaipandisha juu, tunaipandisha juu namna hiyo, na unahakikisha hii tangi ambayo inaipea maji haikosi maji. Sasa tulimaliza kuishikanishia chini, sasa tunaishikanisha kwa mabati, na unachunga usije ukaharibu mabati ya wenyewe. Sasa tukishashikanisha tunapandisha tangi. Tangi yetu ndio hii, tunapandisha alafu tunaiwekelea hapo juu na tunahakikisha imekaa vyema ili iweze kuchukua maji vizuri, ili iweze kuchukua maji vizuri. Kwa hivyo tushamaliza kufunga tangi yetu, na tukishamaliza kufunga tangi yetu tunaleta hii kitu ambayo kwa kizungu inaitwa assistant tank. Hii ndio iko na inatusaidia kupima maji isipite kiwango. Hii inaitwa breather. Hii ni inlet ya kuingiza maji baridi, halafu na hii ni ya kuingisha maji baridi kuenda kwa hii tanki ambayo tunaita main tank kwa lugha ya kimombo. Sasa hiyo ndio pipe ndio inaingisha. Tukishamaliza tunaweka hizi pipe zingine za kupeleka kwa nyumba na za kuleta maji kuja hapa, sababu lazima maji ije. Na tukishamaliza hapo tunaanza kuweka hizi tubes. Hizi tubes ndio ambazo zinachemsha maji, na lazima uziweke kwa ustaarabu, sababu ikivunjika hii kitu yote inakuwa ni hasara. Lazima utanunua hiyo ingine, na huwa inauzwa moja moja, lakini ni bei kali. Lazima uweke hiyo raba, na ndio uingize vizuri, lazima upake sabuni vizuri ndio ingie bila kung'ang'ana. So unazipanga polepole moja kwa moja hadi zote zijae, hadi zote zijae, na unakaza. Unapoweka pia unakaza. So tunaendelea kuziweka polepole, na pia uangalie pale chini kuna kadude kasije kakavunjika, sababu ikivunjika haitachemsha maji, na inapoisha inakaa namna hii. Sasa hiyo ndio assistant tank, na tumeshaweka pipe yetu hapo, na sasa tumemaliza kuunga kila kitu ama kuunganisha, inakaa namna hiyo. So like and subscribe uone video zetu zingine.